DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Naitwa Leticia Mena, ni afisa ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika manispaa ya Ubungo. Leo tunakwenda kuongelea mada ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Wananchi wengi mara nyingi wanapenda kuita ni daycare centers, wengine wanasema ni chekechea, lakini ki utaalam kabisa ni vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Sasa tutakwenda kujua ni namna gani tunaweza kupata utaratibu wa kwa mtu yoyote anayetaka kuanzisha vituo hivyo vya kulelea watoto wadogo mchana. Tutaweza kupata utaratibu gani unatumika ili uweze kupata hicho kituo, kuna masuala ya usajili, taratibu gani zitumike ili mmiliki aweze kupata hiyo daycare. Sasa tutakwenda kumtambulisha mtaalamu wetu kutoka Ustawi wa Jamii ambaye atakwenda kuelezea kiundani zaidi masuala yote ya kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Asante.
Naitwa Teresia Nkwanga, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Temeke. Ni mratibu wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Vituo hivi vya kulelea watoto wadogo mchana vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na mwongozo. Katika sheria ya mtoto kifungu namba 149 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza pale kwamba mtoto anayehifadhiwa katika kituo cha kulelea watoto wadogo anapaswa kuwa chini ya umri wa miaka 5. Na hivi vituo katika mwongozo wetu vinaeleza kwamba vituo hivi vimeanzishwa kwa ajili ya madhumuni mbalimbali. Moja ya madhumuni ni kumsaidia mzazi malezi wakati mwenyewe mzazi yupo katika majukumu ya kumuingizia kipato ya kila siku. Lakini pia dhumuni jengine ni kwa ajili ya kuwapatia watoto lishe. Na dhumuni jengine pia ni kwa ajili ya kuibua vipaji mbalimbali kwa watoto ili kuwaweza kuwafikisha katika hatima yao. Hayo ndiyo madhumuni ya kuanzisha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Ni nani anayepaswa kuanzisha kituo cha kulelea watoto wadogo mchana? Kwa mujibu wa kanuni katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba mtu yoyote yule ambaye amefika miaka 18 na ambaye ana akili timamu, huyu anapaswa kuanzisha kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, au taasisi ambayo haijatangazwa kuwa muflisi, au taasisi ambayo haikufukuzwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Huyo mtu anapaswa kuanzisha kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Je, ninawezaje kufanya ili niweze kuendesha hicho kituo cha kulelea watoto wadogo mchana? Kituo hiki, wewe kama mtu ambaye tayari katika sifa hizo ambazo zimetoka kuelezewa hapo, unahitaji kuanzisha hiki kituo cha kulelea watoto wadogo mchana. Kwanza ni lazima uende kwa afisa ustawi wa jamii katika halmashauri husika, katika eneo husika, katika ngazi ya kata au katika ngazi ya halmashauri. Utakutana na afisa ustawi wa jamii, atakuja kukagua eneo lako. Baada ya kuridhika na kwamba eneo lako lina sifa zote za kutoa huduma ya malezi, basi afisa ustawi wa jamii atawasiliana na afisa afya. Afisa afya atakuja kukagua. Afisa afya anakuja kukagua kuangalia kwamba jengo lako je, linafaa kwa huduma ya malezi katika kanuni zote zile za afya. Lakini vile vile anakagua miundo mbinu iliyokuweko mahali pale kwamba miundo mbinu ni rafiki kwa huduma za malezi. Baadaye atarudisha taarifa kwa afisa ustawi wa jamii. Afisa ustawi wa jamii atakompaili taarifa zako zote na kuwasilisha kwa kamishna wa ustawi wa jamii. Nitoe rai kwa watu jamii husika kwamba vituo hivi vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Usipoendesha kituo kwa mujibu wa sheria, hiyo sheria katika kifungu cha 155 A, B na C kimeainisha pale adhabu mbalimbali ambazo mtu anapaswa endapo atatoa huduma hizi kinyume na sheria. Mojawapo ya adhabu ni kwamba utatakiwa kulipa faini isiyopungua milioni 2, isiyozidi milioni 5 au kifungo cha mwaka mmoja au vyote hivyo kwa pamoja. Utapaswa Pewa hiyo adhabu kama utaendesha kituo bila kusajiliwa. Lakini vile vile tukirudi katika kanuni ya kuendesha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza pia pale kwamba hutatoa hii huduma ya malezi kama hutapewa cheti na kamishna wa ustawi wa jamii. Kwa unapaswa kupewa cheti ili uweze kuendesha huduma ya malezi. Asante.